Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeacha situmii.
Ilikuwaje ukaanza?
Baada ya babangu na mamangu kufariki ndio nikaingia kwenye madawa ya kulevya.
Nani alikushawishi?
Mwanaume.
Ulianza na mwanaume? Unajua kuna kitu natafuta hapa. Alianza mwanaume kwanza au alianza dawa ndo akaja mwanaume?
Ah, yaani yeye ndo kanishawishi mimi nivute.
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi kashakufa.
Alikuwa na umri gani?
Mkubwa.
Kwa ni mtu mzima aliyekushawishi.
Ndio. Sasa nimezipata nyingi, nilikuwa najiuza, nilikuwa naiba, nilikuwa napola, yani vitu vingi tu. Na HIV. 16.
Kwa hiyo Bwana Makonda kazi anayofanya anaangalia hao wa chini, wazazi mitaani wanalia, watoto wao the way wanaharibika. Kwa hiyo mimi niko pamoja na Makonda, nampa sapoti kwa njia moja ama nyingine. Atakayesema aseme, atakayezungumza azungumze, lakini niko tayari, manake mimi mwenyewe ni miongoni mwa waathirika wa dawa za kulevya ambaye nimeacha, natafuta mwaka wa sita na niko na vituo Kigamboni, Vijibweni cha wanawake na wanaume. Kwa hiyo niko tayari kuwaokoa ambao wanaathirika na madawa. Kwa hiyo Tanzania bila madawa inawezekana kwa nguvu za Mheshimiwa Makonda. Wale wanaokupiga mabomu wapige. Na vile vile nampa pongezi Rais John Pombe Magufuli kwa kutuchagulia viongozi machampion kina Makonda, DC wetu kule Kigamboni, Mheshimiwa Hashim Gandiwa, dada yetu Sophia Mjema. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi kazi juu.
Nachotaka kusema ni kwamba watu ambao wanawaathiri watoto kama hawa, watu ambao wanawaambukiza maradhi.